Ikiwa ni The Pain Killer, ikiwa ni episode ya pili, lakini mbele macho yako ni yule mdhamini wetu Bombastic, yule mdhamini wa maana kabisa, au unamwita Shila Selector. Jamaa anapatikana Bukoba Kashai kule. Jamaa anauza movies za aina zote kule, season za aina zote pale kwa Shila Selector. Season za Kizungu, za Kikorea, za Kichina, za Kifilipino, wewe tu ndani ya Shila Selector, Mr Burudani pale za Kashai pale, akizidi kuhakikisha pale zile pale bila wasiwasi, bila mashaka yote, ni mtifuano pale zile za Kashai Bukoba. Wewe tu, mambo si mambo, mambo ni bulbul ndani ya Kashai Bukoba. Wewe tu jamaa vile vile anaweka nyimbo katika flash, memory card. Pia ofisi yake katika maeneo mbalimbali, maeneo yafuatayo. Ofisi za mkali wao huyo hapa. Ofisi ya kwanza barabara inaelekea Kashai Dispensary, mkono wa kulia. Hiyo ni ofisi ya kwanza ya mkali huyo hapa, au sio? Yes. Ofisi ya pili barabara inaelekea Raha Lodge. Raha Lodge. Yes sir. Noma. Yes. Ofisi ya tatu barabara inaelekea Kashai Dispensary, mkono wa kushoto. Hiyo ni ofisi ya tatu ya mavazi pale. Wewe tu. Pia vile jamaa anapiga window katika kompyuta na zote, laptop. Wewe tu. Jamaa anapatikana Kashai Bukoba kule. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba za simu mbele ya skrini yako pale, kujipatia, kujinyakulia vitu vikali vikali kwa mkali wao huyu hapa Mr Burudani Kashai Bukoba, Shila Selector huyu hapa, mwambo wa kazi, au sio? Kumbuka hii hapa ni episode ya pili wanaita The Pain Killer. Mzamini Bombastic huyu hapa akizidi kuniweka hewani bila wasiwasi wote. Tusonge mbele katika episode ya pili, The Pain Killer ya moto hii hapa. Okay, basi ni episode ya pili unaita The Pain Killer hii hapa na Jozzy DJ. Tusonge mbele katika episode ya pili hapa. Master Feng alifika hapa. Kumbuka ni mtu ambaye anafahamika sana, Master Feng.
有钱吗？
Anasema kitu gani ambacho kinaendelea hapa?
哦，
Mbona nashindwa kuweza kuolewa?
我倒
Na askari wanapoingia katika nyumba yangu basi inabidi muweze kuwa makini sana.
我无，
Hii nyumba waingiage wauni wauni. Alafu wajukuu zangu ni wajukuu ambao nawaamini, watu wenye nguvu kubwa sana. Wana uwezo wa kupambana.
我这大家好啊，
Ndio mheshimiwa tunalifahamu hilo. Si ndo watu wa pekee tuliweza kuwatoa pale kituo cha polisi.
和我和为哦，
Ndio. Kama tumekosea lolote lile, mheshimiwa naomba tusamee, maana wanamheshimu mzee sana. Ni mtu ambaye anaheshimika, ni master ambaye anaheshimika na uwezo mkubwa.
发话了，
Anasema kumbuka babangu hataki kuweza kupata maelezo yote, sawa? Alafu anachukia kuweza kuona askari, kwa hiyo inabidi mpite hivi, sawa? Piteni kando. Kila mmoja ajikatae, ale kona. Noma. Mzee anaga maelezo. Hawa wajukuu zake wawili hapo. Mtoto baba mkubwa na mtoto baba mdogo.
还倒了霉了，这白跑一趟。
Anasema sasa inawezekanaje mzee kama ukuweza kutudharau sisi hapa?
老家伙，
Hatuna sisi ni watu ambao hatuna maana yote, hatuna msingi wote.
队长，
Au mzee anatuchukuliaje yani?
你又多了人，
Mimi nilikwambia tu watu kama unabidi usiweze kuendekeza ti. Na unaongea nini huko?
懂？这，
Sasa kuongea vitu vya kijinga kijinga visio na msingi wote. Wewe ni fala nini? Walitolewa mbio.
畜生！
Kwani unafanya mambo kama haya kijinga?
我平时
Kwani unapambana kwenye hadhara public? Kwani unapambana?
听管教，
Hivi hujui hawa ni watu wa namna gani?
就应你关在经书里
Hivi hujui hawa ni watu ambao ni wabaya sana?
是谁把你啊
Umejifunza martial skills kwa ajili ya kujilinda, self defense.
的吧？
Sio kwa ajili ya kupiga watu huko mtaani.
二师叔，
Lakini baba mdogo, nadhani kweli hamna shida yote.
我爹也是好心，把正南捞出来。
小兔子，
Hakuna shida yote. Mnaenda kuleta vurugu huko mtaani.
给我啦！
Nafikiriaje? Inatosha. Babu aliingilia. Inatosha. Bado huyo ndo mtoto huyu mzee.
你们这不对的，
Wamwita Heng Shampiang. Anasema mtoto usimlalamikie hivyo.
两个，
Labda alikuwa katika hali ambayo kuweza kuwasaidia watu ambao wanaonewa.
更何况
Ndio maana ameweza kutoa msaada. Maana namjua Heng Shampiang ni mtu ambaye apiganage ovyo ovyo. Mpaka pale ambapo ataweza kuona mtu anaweza kuonewa au yeye anaweza kuonewa. Lakini baba, haya mambo ni mambo mabaya sana eti.
不能再这么。
Watu ambao wanapigana nao ni watu ambao ni maadui kwa upande wetu. Anasema inatosha.
这两个孩子，
Haijalishi watu ni maadui kwa upande wetu ama vipi.
今天要不是日本浪人为非作歹，他们会出手打。
Acha watoto waweze kuwa na uhuru wao. Usiwaingilie watoto katika majukumu yao wanaweza kuyafanya wao.
Hana shida yote, amefanya katika hali ambayo ni sahihi.
东北三省
Unaona sasa kuambia, mara nyingine unaweza kuona labda mtoto wako anaweza kufanya kitu ambacho ni kibaya kwa upande wako, lakini kumbuka alikuwa anafanya kitu ambaye ni sahihi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia baadhi ya watu kaza kaza ambao labda walikuwa wakiteseka kwa upande mwingine.
一州都可悲呀！正男启明啊，虽然
Anasema anawaamini wajukuu zake na wajukuu wa pekee ambaye anawaamini sana, na hawa hawezi kumwangusha kwa lolote lile, na anawajali sana wajukuu zake.
遇事容易出告诫，忍让
Anasema sitaki kuweza kuona katika familia yetu tunaweza kutengana hata siku moja.
是民族
Hata kama mimi siku moja nitaweza kufa kupoteza maisha, basi sijui huwezi kujua maisha yako unaweza kufa lini.
出手。
Anasema siku moja mimi nitakufa. Sitaki kuweza kuona familia hii inaweza kutengana. Yaani wote inabidi familia isiweze kutengana.
是给您的拜帖，您看一下。
Basi mheshimiwa, kuna kitu fulani ambacho nimekuletea hichi hapa. Kuna baadhi ya watu wanataka kuweza kuonana na mheshimiwa anamuita Master Eveng. Kuna wageni wanataka kuweza kumuona huyu Master Eveng. Wageni wenyewe ndio hao hapa nje. Nakumbuka mara ya kwanza katika episode ya kwanza kabisa akati Heng Shampiang anapigana na wale wa Japani. Basi kuna huyu mzee hapa ambaye kijana wake alitaka kuweza kutoa bastola ili aweze kushambulia. Heng Shampiang alimuona.
请。
Basi mnakaribishwa. Imani watu wanataka kuweza kufanya biashara na hawa watu. Ndao ndo Heng Shampiang anatoka akiwa na kama hawa ndugu zake.
还不像我。就是。
Anasema nadhani babu anaongea kitu ambacho ni cha ukweli kabisa. Sasa jamaa baada ya kufika hapa akaangalia watu kama vile anawakumbuka yani. Kama anawakumbuka watu. Kuna mahali aliweza kuwaona kule sokoni katika akiwa anapigana na wale wa Japani. Heng Shampiang aliwaona watu.
当时不会。爹，
Alivyoangalia akawaona watu. Akajua inakuwa inawezekana watu atakuwa kama sio watu wazuri kwa upande wao. Alikumbuka jinsi alivyotaka kuweza kuchoma bastola, mzee akazuia. Sasa inakuwaje hapa? Inawezekana watu hao sio watu wazuri eti.
我们走吧。
Vipi kitu ambacho kinaendelea?
见过
Anasema tuliona kule sokoni walikuwa wanataka kuweza kuchomoa bastola na bastola katika miili yao na bastola.
一个会长，
Sio watu wazuri kwa upande wetu.
很正常吧？不对，我感觉
Hem, tukaangalie mazingira babu yetu yanaweza kuwa magumu sana. Labda hao ni assassination wale wauaji.
刘会长到了。
Basi mzee alikaribishwa.
叶老前辈大名，
客气了。
Anashukuru sana, sema nashukuru, karibuni jamani.
哈哈，
Nataka kuweza kufanya biashara.
请。
Basi mnaweza kuketi.
哎呀，哈哈，一直想来，
Nadhani Mheshimiwa Master Feng ni muda mrefu tujaweza kuonana.
机会
Najua wewe ni mtu mkubwa katika mji huu hapa, ni mtu ambaye unafahamika sana. Mzee alicheka na Master Feng. Ni mtu ambaye anafahamika sana.
沧州，
Anasema ndio, mimi ni mtu maarufu nafahamika na kila mmoja hapa.
啊，
Maana yeye ni mtu ambaye anafundisha martial art skills kwa muda mrefu sana katika ile eneo.
药材生意，
Anasema nasikia vizuri sana kuweza kukutana leo na wewe. Nikipenda kuweza kufanya biashara na wewe kama hutojali.
金疮散的神奇药效，
Kumbuka wewe ni mtu ambaye ni mkubwa. Na nikifanya biashara na wewe lazima mambo yatakuwa vizuri kwa upande wangu.
哇，金疮散。
Kama hutojali. Biashara gani?
我看你这是做白日梦。
Ah, hatuwezi kufanya biashara kama nyie.
50多年研制出来的毒，
Babangu hawezi kufanya biashara na watu kama nyie. Nyie ni watu ambaye ni mambuzi.
爹，
Baba, hatuwezi kufanya kazi na watu kama hao.
叶老先生，苦心也，
Mheshimiwa. Tafadhali nilikuwa nakuomba tu, ombi langu ndio hilo.
我
Nataka tuweze kufanya biashara wote kama hutojali. Nadhani itakuwa ni tija kwa upande wetu.
想一下，
Tutafanya organization, ni muunganiko fulani.
大规模，
Na chochote ambacho kitaweza kupatikana, basi nadhani tutaweza kugawana kwa asilimia 50 kwa 50.
这样不就？我也不会亏待。
Kama hutojali. Nimekuja hapa kuja kuweza kufanya biashara, wala sijaja kwa ugomvi wote kwa na mtu yote yule.
不管叶老先生您开什么，
Nachotaka ndio hicho tu mheshimiwa.
还一分钱的。
Kumbuka jamaa ameshaweza kupata maelezo mengi kuhusiana na huyu mzee kwa kwamba ni mtu ambaye ana martial skills ya kweli na ni mtu ambaye ni mkubwa katika mji huu hapa.
叶老前
爷爷买了一点
Anasema babu, tumeleta chai hapa.
想给贵客尝尝。
好，哦，给客人。
Ha, lakini sikuagiza chai. Ndio mpatie basi mgeni huyu. Basi akaweka pale mezani. Jamaa akamcheki mwenzake, chap. Jamaa akabadilisha maraia waliokuwa hapa. Wakabadilisha chapo alafu akawasearch namna hiyo. Search akachukua bastola. Wewe unawezaje kuingia kwa mtu ukiwa una bastola katika mwili wako, umehifadhi bastola? Hii sio haki. Hizi ni nini?
Hizi ni pistol bastola. Imam amekuja kutaka kuweza kufanya mauaji au vipi?
这是
Asma hapana, hii ni self defense. Sasa self defense unaingia na bastola kwa mtu mkubwa kama huyu.
你看，
Akamkabidhi babu yake, babu chukua.
这是你们房事
Azma zani hii sio haki. Wewe kuweza kuingia na bastola na watu wako hapo na ulinzi wako unaingia na bastola katika eneo langu.
是王八，是日本军人，
Hapo umevunja sheria. Umevunja sheria kwa kiasi kikubwa sana. Umenikosea.
所以你
Kwa vile umeweza kunikosea, basi kuanzia leo kutaka kuweza kufanya biashara na wewe, inabidi uweze kuondoka.
山西商会人
Ondoka. Mzee ameshachukia, hataki biashara na huyu mtu.
因证实了我的，你就是一个桥，
Waondoke. Ama sikia kwamba kitu kimoja. Nilikuwa sikuamini hata hapo awali maneno yako ulikuwa ukiongea.
寡，
Ama sio mheshimiwa. Nadhani nimefanya makosa, lakini sikuwa na nia ya kuweza kufanya jambo lolote ambaye ni baya kwa upande wenu.
我是
Mnavyonichukulia mimi, labda mnanichukulia mimi ni mtu ambaye labda ni mbaya kwa upande wenu, lakini la hasha.
的会长，
Hata pia mimi ni master ambaye na uwezo mkubwa sana. Kama hautojali, basi nataka tuweze kuweka sparring, yani sparring mapambano baina yake yeye na huyu mzee anamuita Master Feng.
也方散是特意前来，
Jamaa anasema nataka kupambana na Master Feng. Tuingie uwanjani. Endapo kama ukishinda, basi mimi nitaondoka katika hali ambayo ni ya kisalama zaidi.
就是我们，
Sitakuwa na shida na mtu yoyote yule.
你是想
Je, unafikiria mashwati yako unaweza kunipiga kweli mimi? Utakuwa na uwezo wa kunipiga mimi?
谁用？
Azma ndio hivyo, nimekuomba tuweze kuweka sparring.
总
Kama hutojali. Hawa labda shida.
在日最那种枪，
Kama unataka sparring, poa tu. Hamnaga kwere dingi. Uwanja ni huko pale nje, uwanja mkubwa sana.
就要
Kwa hiyo kama ni hivyo vizuri.
侵略我中压我百姓的日本侵，
Napendaga sana vitu kama hivi. Mzee anasema napendaga sana kupambana sana. Yeye anapendaga kupigana sana mzee. Mzee ni kisanga.
你不是要我提条件
Anasema basi kama umeamua tupambane mimi na wewe, basi ni hakuna shida yote. Kama wewe utashinda, basi mimi nitakubali kuweza kupambana kufanya biashara na wewe.
来和我交换吧？
拔就骂，什么？
Lazima ufanye hivyo. Usimkemee babangu, sawa?
走错门，奶奶的，
Funga mdomo wako kama vile wewe mdomo wako kama vile ndege kasuku.
在我们神州武馆放肆！
Tuliza mdomo wako, sawa?
我看你是找，
Usitulete mambo yako yasiyo na msingi wote hapa. Mambo yako kijingajinga hapa kifalafala. Sawa?
这里是武馆，
Basi hamna shida. Tuingie hapo nje nipambane na huyu mheshimiwa Master Feng. Nikishinda basi tutafanya biashara.
少
Kama sitashinda basi yeye nitaondoka zangu. Sitafanya biashara na yeye.
比武，
Lakini nimekuja hapa sijaja kwa nia ambaye ni nia mbaya.
为你呀，
Hapana. Hatufahamu umekuja kwa nia nzuri au nia mbaya. Ungekuja kwa nia nzuri basi ungeingia na bastola katika nyumba hii hapa.
武馆
Anasema sifahamu sheria za nia hapa.
金窗
Lakini sikuwa nia yoyote mbaya na mheshimiwa Feng.
就我你说，
Anasema wewe ni mtu mbaya. Anasema mimi sio mtu mbaya.
细听尊便。
Mimi ni mtu mwema na sina shida yote na mtu yoyote yule.
啊，我会让你输的。
Anasema basi ni vizuri, hakuna shida yote. Kama wewe umeweza kuomba utaka kuweza kupigana na mimi, basi hakuna shida yote. Alichofanya mzee, alisagasaga vile vidudu alikuwa anashikashika namna hiyo. Alifanya ni chekecheke yani. Huyu mzee ni kisanga. Akasema hakuna shida. Kama jamaa anataka mkono, basi hakuna shida yote. Weke mkono kati, weke sparring kati hapo. Mkono upigwe wa kutosha. Aonekane nani ambaye ni kidume. Atakayeshinda ndo kidume. Au sio? Mambo si mambo. Ni kisanga jo. Huyu mheshimiwa anaitwa Master Feng. Oh, Master ni kisanga. Asikwambie mtu bala baba, huyu Master Fai. Ni noma.
山本，出招吧！
Anasema siku niweze kuona mashwati yako ni ipi sasa. Hebu tuanze sasa. Jamaa akapanga namna hiyo. Master naye hawa ndo mamasa bala baba. So hawa ndo wale wazee wanapiga mkono balaa, so wazee wa huku kwetu. Wanakunywa mbege na dadi tu na gongo. Cheki huyo mzee mambo yake. Abu. Ei. Wewe. Ei. Ei. Abu. Se. Tembea. Abu. Wewe. Se. Kamgusa. Wewe. Abu. Wewe. Wewe. Hapo. Vipi? Kamgusa namna hiyo. Huo ndo master. Wanamuita Master Feng. Mziki wake si kitoto. Pembeni. Wewe. Wewe.
Mzee akacheka tu. Baba anapiga balaa fai mzee. Pamwita Master Feng. Kumbuka hiyo ilikuwa ni episodi ya pili inaishia hapa. Episodi ya pili inaishia hapa. Episodi ya tatu hii hapa iko mbali. Tusonge mbele katika episodi ya tatu, majibu zaidi ni haya hapa. Inakuwaje na kwa vipi? Maana kuna sparring ya kufa mtu, kuna mkono wa kufa laana hapa ndichi. Ni noma baba la baba. Usikose katika episodi ya tatu hii hapa. Tusonge mbele. Kumbuka unaita The Pain Killer. Hii hapa na Zian Mojos DJ. Kwa namba za simu za 0755 9000 38 nipata pale WhatsApp. Mambo yanakuwa ni fresh, mambo yanakuwa ni BA yente yente. Yede haikateka toxi. Tusonge mbele katika episode ya tatu hii hapa.